Kama ambavyo kwenye ulimwengu wa mwili ziko kanuni ambazo zikifuatwa zinaamua matokeo fulani, pia ndivyo maisha yetu yalivyo, yanatawaliwa na kanuni nyingine za ulimwengu usioonekana. Nasema tena, kama ambavyo ulimwengu wa kuonekana ziko kanuni za asili, zikifuatwa tunafahamu matokeo hata kabla ya kuyaona. Najua tu kipi kitatokea hii chupa nikirusha juu, nafahamu. Sio mpaka nione imeanguka, najua tu itarudi chini, itarudi chini. Ni kanuni. Hata kama okay, nani anaamini kwenye nguvu ya maombi? Sio watu wengi. Watu wengi waliokaa kule nyuma hawaamini nguvu ya maombi. Nani anaamini kwenye nguvu ya maombi? Hata mimi pia ni kama wewe, naamini. Kanuni isipofuatwa, maombi hayana kazi, hayafanyi itimie. Kanuni isipofuatwa, ni kuonyesha. Nani angependa kuona? Naongea na watu wanaoamini maombi, si ndio? Tuanze sasa kuomba. Hii chupa nataka nirushe isishuke. Sema kwa jina la Yesu, ninaagiza. Kwanza nimepewa mamlaka ya kutamka neno na likawa. Wewe chupa ukirushwa juu na kugandisha kwa nguvu ya msalaba katika jina la Yesu, na ikanyaga nguvu ya kuangusha chini, utabaki juu, maana imeandikwa utakuwa juu tu. Kwa jina la Yesu. Imeshakuwa, imeanguka, imeanguka. Na yale maombi yale, ndivyo walivyo wana wa Mungu. Kanuni inamtaka anguke, kwenye maombi anaongea kuinuka. Kanuni ya maisha anayoifuata, aliyoipuuzia, inalazimisha ashuke chini. Ila utampenda kwenye matamko makubwa, kwenye maombi akiwa anafunga mbingu na anasema yeye na Mungu ni wale wale. Anasema aliyemuona mwana amemuona nani? Anasema amewekwa juu ya falme, amewekwa juu ya mataifa, na ana uwezo wa kuambia mlima ng'oka, ukang'oka. Kanuni isipofuatwa, nakwambia tena, unaniangalia eh? Ndio maana tuna watu wa Mungu wamefeli kwenye kila eneo la maisha. Ndoa haiendi, masomo hayaendi, huduma haiendi, uchumi hauendi, ila utampenda ukimsikia akiwa anatamka matamko makuu. Kanuni isipofuatwa, matokeo ni udhihirisho wa kanuni fulani. Kanuni ikifuatwa, kizito kitapaa. Ukiona kitu kinapaa, hakina bahati nzuri. Usituambie kina bahati bana, kina bahati, Mungu amekisaidia sana. Kanuni ikifuatwa, kizito kitaelea. Kitaelea. Hata kama mtu aliyefanya kielee hana Mungu, kitaelea. Kitaelea. Ni kanuni ikifuatwa, kanuni ikifuatwa, ndugu zangu, kuna vitu ni vyuma vizito vinaelea. Ukiona meli inayoleta makontena hapa Dar es Salaam pale imebeba mzigo mzito, inaelea. Na watu hawasemi sisi itakuwaje, hivi itakuwaje, wanajua itaelea tu. Hawahitaji kusema tuone, tuone ikimpendeza Mungu. No, no, wanajua itaelea. Anakuambia ongeza mzigo, ongeza mzigo, ongeza mzigo, itaelea. Itaelea. Yes. What gives them confidence? Principles. Life is very principled. Ukizijua kanuni utaonekana ni kama nabii. Unasema huyu afiki mbali. Ulijuaje? Uhitaji kuwa nabii kujua kitazama. Kama hajafuata kanuni ya kuelea atazama, hata kama anafunga na kuomba. Yeah.
Yes, nimekuja nikwambie maisha ni kanuni. Zipuuzie zikupuuzie. Iko hivyo, hutaibadilisha. Huwezi kufunga na kuomba ukageuza matokeo ambayo kanuni ya kifalme imeshayaelekeza. And that is what happens in churches. Mimi nikimwona tu mtu anajua huyu afiki mbali kwa kanuni ambazo nimeziona, nimezisoma, huyu anaanza huduma kwa mbwembwe, ataishia pale alivyoanza tu. Ila wewe atakuvutia sana, utamfuata ili mkazame wote. You'll be impressed by stupid fellows. Sababu hujui kanuni, kanuni usijui. Nakwambia tena, hawasubiri kuona hivi kweli. Watu wanaingia ndani ya ndege, wanaweka na mizigo, na nakwambia baada ya masaa mawili nitakuwa nimefika. Kitu gani kinampatia ujasiri huyu? Ili dude hili zito litapaa. Mbona chupa yangu haijapaa na tumeiombea? Nani anaamini kwenye nguvu ya maombi? Meli haiombewi, inakwenda tu. Ndege haiombewi. Kwa sasa tumuite askofu aiombee ndege ili ipae. Baba Mungu neta ziheshimu mtu, rangi ya mtu, jinsia ya mtu, umri wa mtu, hadhi ya mtu. Kanuni zinatushughulikia kwa usawa. Principles. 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 They treat us equally. Hazijali wewe ni mkuu, hazijali wewe ni wa zamani. Kanuni ikisema ukifanya hivi unazama, unazama hata kama ni wa zamani. Life is very principled. Na kanuni zenye nguvu ni zile za rohoni ambazo Mungu ameziweka. Mungu alipokuwa anaongea alikuwa anaweka na kanuni. Kanuni. Kwa maisha yamejaa kanuni. Ndio maana unaweza kuwa kanisa moja, baba mmoja, mchungaji mmoja, ila watoto mwingine amefanikiwa, mwingine hajafanikiwa, na wote walikuja prayer camp. Wote wako hapa na wote wanaonekana wanaandika. Na wote wanafurahia. Na wote wanasema umenigusa hii camp ya saizi. Ah, say baba ameongea mambo mazito sana. Ile issue, ile point ya watu ile. Ile point ya watu ile. Ah, baba amegusa penyewe. Ila baada ya mwaka mwingine ameinuka, mwingine yuko pale pale, au mwingine ameanguka. Kwa nini? Ni kwa sababu aliposikia neno ambalo lilikuwa ni kanuni, yeye alisikia tu. Haikusaidii kusikia tu, haikusaidii kushangilia. Neno linamsaidia mtu akisikia na akalitenda. Mtu akisikia haya maneno yangu, anasema Yesu, na akayafanya, atakuwa kama mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Pepo zinakuja, mafuriko yanapiga, nyumba inatandikwa, lakini iko pale pale, imejengwa juu ya mwamba. Alisikia na akatenda. Alifanya zaidi ya kupiga makofi, alifanya zaidi ya kuposti. Kuposti somo la baba yako haikusaidii sana. Ni heri ungelitenda tuone matokeo. Kusema.